Murkomen ili Kipchumba Murkomen aje azungumuze na aite naibu wa rais. Hiyo itakuwa ni tabia mzuri tafadhali, kwa sababu acha tu akualike aseme taka moja.
Asanti sana Safaruk. Wacha nirudie tena. Wacha mekwage tugul. Wacha nione nduru ya Deputy President. Deputy President wetu anakaribishwa hapa Elgeyo Marakwet, hapa Sambirir, na waziri wa usalama. Mnamjua? Onget kwa chichine kikure ng'o? Ure Kipchumba na kure Murkomen, kikure Onesmus kora. Kongoi. So Deputy President, Your Excellency, karibu sana nyumbani, unakaribishwa. Hapa ni wadi ya Sambirir ambaye bado ni headquarter ya Marakwet Mashariki, ambaye ni gatusi moja, gatusi ndogo kati ya nne ambaye iko katika eneo hili la Elgeyo Marakwet. Mheshimiwa Deputy Rais, sisi hapa hatuna mambo mengi. Ile wakati wewe ulipokuwa waziri wa usalama ulituanzishia kazi njema, kazi bora ya kulinda usalama wa nchi, na Mheshimiwa Murkomen alipokuja ameendelesha kazi yako vizuri sana. Kwa saa hizi sisi tunalala katika makwetu na tunashukuru sana. Sisi tunakufurahia kabisa. Iliyobaki tu Bwana Deputy President, wale watu unajua wamechelewa sana. Kenya inasemekana ni third world, lakini wale ni sixth ama seventh huko, kwa sababu watu walipokuwa wanaendelea na maendeleo tulipambana na ujangili wa wizi wa mifugo. Mimi naomba tu, alafu utatupangia empowerment moja pale to deal na wale reformed bandits, to deal na widows na to deal na watu wa Kerio Valley. Ya pili, Mheshimiwa Deputy President, pia sisi watu wa hapa tunahitaji pia affirmative action. Tumekuwa na vijana wamesumbuka kwa muda mrefu, na pia unapofanya hesabu watu wa huku walio katika kazi ni wachache sana, kwa sababu president alitupatia affirmative action ya mambo ya walimu. Tunaomba tu unapopata ile ya askari utupatie pia, ili watoto wa hapa wapate kazi, waendelee kama wale watoto wa Kenya mzima. Bwana Deputy President, ya mwisho, mimi siku ya leo sitaki kuongea mambo mengi, lakini Bwana Deputy President, uende na upeleke ujumbe mwema kwa president, mwambie tumeshukuru. Fertilizer unaona kila mahali inaendelea vizuri. Nataka kukuhakikisha kuwa mimi na wengine wetu kama foot soldiers ya president, hakuna haja ya kukua hata na haja na wale watu walio katika upinzani. Kama hawawezi kujipanga kama upinzani, wanaweza jipanga wakikuwa serikali. Wewe endelea kufanya kazi. Niliona mwingine alisema mnapata raia, na mimi nilisikia unapoenda kumsalimia pale kwake yule aliyekuwa deputy president unachukulia yeye pesa. Sasa mimi nikashindwa, raia wanakuletea pesa ama wewe unapelekea raia pesa? Si unapelekea raia pesa? Endelea. President aliweka kwa manifesto yake, na pia ile mambo ya SHA na yale mambo mengine. Pia nilisikia president aliyekuwa president sema ati Linda Mama ilikuwa vizuri, na hiyo Linda Mama iliwacha deni yenye karibu ikaangusha uchumi ya Kenya, kwa sababu walianzisha bila plan na hawakuweza kutunza. Lakini katika ile ratiba ya SHA iko Linda Jamii, mama na mtoto yake na bwana yake na wajukuu yake na mtu. Hiyo ni mzuri kushinda ile ingine. So wale watu wengine wapige kelele zao, lakini sisi tunaendelea na kazi. Mimi pia kama Mama County, Mr. Deputy President, nimekazana. Unajua ile pesa na ametukuja tusaidia kidogo, ndio ile nimetumia hiyo ngafu, nimenunua hema kila location. Marakwet East kwa sasa wako na hema yao. Lakini pia mimi niliona lazima nitembee vile Faruk ameona. Mnaonanga nikitembea kila siku, mimi sitembei kwa sababu sina kazi, natafuta marafiki. Wale marafiki yangu natafutanga kwa ile Ng'elechei Foundation ndio wamenisaidia kusomesha wale wa Rafiki kwa foundation yangu, Waziri Murkomen, governor, wote ni marafiki, na siku ya leo pia wamenisaidia kupata hii incubators na ile kishagi na viti na hema zingine. Ninajikaza na ninaomba pia tukazane. Haya, mnasema president wa Kenya ni two term. William Ruto, Kithure Kindiki, Safaruk, Governor na mimi. Asanteni sana. Mungu ni patron yetu ya hii maneno yote, yeye ndio hutupanga. Mkiona nikiwa namna hii kwa muboyoni, huyu mzee anachunga president mzuri kwa serikali timam, ni kwa sababu yeye mwenyewe halali.
Asante.
Asante sana, karibu.
Asante sana mama wa kaunti. Mimi nimesimama tu kupongeza Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Nilisema amesimamia usalama baada ya Profesa Kindiki kuwa Murkomen.